Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa Kiswahili. Kipindi kinachofuata sasa ni kukufahamisha wewe kama nilivyokuambia katika darasa iliyopita kuhusiana na herufi za mudhari. Mtu anaweza kujiuliza wakati mwingine, nini maana ya herufi za mudhari? Maanake nini maana ya herufi za mudhari? Huenda ikawa ni mara yake ya mwanzo kuzisikia. Kwa hiyo tunataka kumwelezea nini maana ya herufi za mudhari. Kwa hiyo tunakuta kwamba maana ya herufi za mudhari, herufi za mudhari ni herufi nne ambazo ni hamza au alif, nun, ya na ta. Manake alif, nun, yaun na taun zinazoitwa anaitu. Yani tukizichanganya hizi herufi kwa jina zinaitwa anaitu. Maanake unaposema tu anaitu tayari zishakuwa mafuhumu. Zinazokaa mwanzo wa kitendo cha almudhari, kitendo cha muda huu, yani almudhari, ambazo zinafanya kazi mbalimbali mbali, na miongoni mwa kazi hizo ni tutakutajia baadhi ya kazi ambazo kwamba zinafanya hizi herufi za mudhari. Miongoni mwa kazi zake kwamba ni kutofautisha kitendo baina ya kilichopita, yani almadhi, na kitendo kilichopo, yani almudhari. Kwa mfano, yani endapo kwamba nitasema dhahabtu ila suqi, dhahabtu ila suqi, maanake hichi kitendo dhahabtu, hichi kitendo dhahabtu hichi manake nimekwenda, nimekwenda sokoni. Halafu tutakaposema tena kwamba yani adhhabu ila suqi, manake nakwenda sokoni. Au nitakaposema tena nadhhabu ila suqi, manake tunakwenda sokoni. Au utakaposema tena yadhhabu ila suqi, manake anakwenda sokoni. Kwa hiyo tunakuta hivi vitendo kuanzia hichi kitendo cha adhhabu na hichi kitendo cha nadhhabu na hichi kitendo cha yadhhabu, maanake hivi vitendo vyote vimeanza na herufi zile herufi ambazo kwamba tumezitaja kwamba a, hamza, nun, ya, na vile vile kitendo chetu cha mwisho ambacho kwamba kinachukua herufi yetu nyingine ya mwisho kwamba tadhhabu ila suqi. Kwa hiyo hichi kitendo tadhhabu maanake kimechukua nini? Ta, kama tunavyoona tadhhabu, hichi kitendo tadhhabu maanake kimeanza na ta. Kwa sasa tunakuta nini? Tukiangalia katika hivi vitendo tunaona tofauti ya hivi vitendo. Kivipi? Maana tukiangalia katika kitendo dhahaba, kama tulivyoona dhahaba ni kitendo ambacho kwamba hakikuanza na moja kati ya hizi herufi ambazo kwamba tunazitaja. Kwa mfano dhahaba adhhabu, na dhahaba nadhhabu, na dhahaba yadhhabu hii ya, au dhahaba tadhhabu. Maana tunakuta tofauti kwamba baina hichi kitendo dhahaba na hizi herufi nne ambazo kwamba ziko nje ya huu mstari, maanake hakikuanza hichi kitendo cha madhi. Kwa mfano kama hakikuanza na hamza wala hakikuanza na nun wala hakikuanza na yaun wala hakikuanza na herufi ya ta, maanake hichi kitendo hakina herufi yote kaita hizi. Kwa hiyo inatofautisha baina kitendo cha madhi na mudhari, kama hiyo alif, nun, yaun na taun. Halafu miongoni mwa kazi zake kwamba ni kuendana na dhamiri maalum katika kila herufi kulingana na vigawanyo vya dhamiri, yani kama tulivyoona katika darsa iliyopita kwamba tulizungumzia makundi matatu ya dhamiri, kwamba tulisema kwamba kuna dhamiri kundi la kwanza ambalo kwamba ni almutakallim. Almutakallim maana yake ni mzungumzaji, tulisema kwamba ni mzungumzaji, kwamba ana na nahnu mzungumzaji. Halafu almukhatab kwamba ni mzungumzaji mwambiwaji kwamba anta, anti, antuma, antum na antunna. Halafu kundi la mwisho tulisema kwamba ni alghaib. Alghaib maana yake asiyekuwepo. Kwa hiyo kama hujaipata darsa, rudi katika darsa ili upate kuelewa zaidi. Kwa hiyo endapo kwamba tunazungumzia hivi, mfano wake ni vipi? Kwa mfano endapo kwamba tutasema herufi ya kwanza, yani tunazungumzia mfano wa herufi ya kwanza ambayo ni hamza. Hii alif, yani hamza au alif inaendana na dhamiri ya ana, manake ana inaendana na dhamiri ya, yani hamza inaendana na dhamiri ya ana, na vile vile herufi nun, hii nun hii Hii inaendana na dhamiri ya nahnu. Nun inaendana na dhamiri ya nahnu, alif au hamza inaendana na dhamiri ya ana, na nun inaendana na dhamiri ya nahnu. Ama herufi taun, hii herufi ya taun hii inafanya kazi katika dhamiri zote za mutakallim na herufi moja ya ghaibu ambayo kwamba ni hiya, yani anta, anti, antuma, antum, antuna na hiya. Na herufi ya mwisho ambayo ni yaun inafanya kazi katika dhamiri nne za ghaibu, tukitoa dhamiri moja hii ambayo kwamba tumesema ni hiya, kwamba kule baada ya dhamiri tano zitabakia dhamiri nne, ambazo hizo dhamiri nne ambazo ni zilizobakia ni huwa, huma, hum na hunna. Tukisema hivi maanake tunamaanisha nini? Maanake tunamaanisha endapo kwamba mimi nitasema yani uridu an ashtari sayara, maanake nataka kununua gari. Kwa hiyo tunakuta hapa mwanzo imeanza na uridu, yani ana, nataka mimi. Na vile vile tunaposema nuhibbu an nushahida kuratal qadam, maanake tunapenda kuangalia mpira wa miguu, maanake imeanza na nuni sisi. Na vile vile yahtaju almusaada, maanake anahitaji msaada. Kwa hiyo vile vile mwanzo imeanza na herufi gani? Yaun. Kwa hiyo hizi ni herufi za mudhari ambazo kwamba zinaendana aidha mimi, sisi, yeye au wewe, manake taghdhabu kathiran, unakasirika sana. Kwa hiyo hizi ni herufi za mudhari ambazo kwamba zinaendana na dhamiri maalumu. Kwa mfano ndo kama hapo unakasirika sana. Kwa hiyo usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii ili upate zaidi na zaidi katika masala ya lugha na kustafidi zaidi na zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.